Hi guys, welcome back to our YouTube channel. It's all about love, fun, adventures and real life. It's your girl Emmy and Harry. Video ya leo nataka kumprank bae wangu, nimwambie nimefukuzwa kazi mahali penye nafanya nimefukuzwa, sijui nitaenda wapi na saizi ni usiku, so ndo nataka kuget, yani nataka kuona chenye atafanya, by the way nataka kuona venye atareact. Nataka kumwambia wamenifukuza kazi juu mimi na bae wangu sote tuko Gulf, so nataka kumprank nimwambie wamenifukuza kazi, wameniambia hawanitaki tena, mambo mob juu mimi nafanya kazi huku Gulf, pia anafanya kazi Gulf, so nataka kumwambia nimefukuzwa, tumeteta, so acha tuone venye kutaenda. Acha nimcall bae, nimcall alafu ndo tuanze kumprank, tuangalie venye atasema. Let's do this. Sasa acha nimpige bae, sasa ndo tuanze kumprank tuone venye ata react. Hello. Hello. Hello.
Nakusikia, sema.
Mambo.
Poa, vipi?
Poa, uko aje?
Niko poa, sasa ndio kuingia kutoka job.
Mi pia niko poa, niko na kitu nataka kukuelezea lakini hata sijui nitaanzia wapi.
Nini mbaya?
Hapa kazini tu, mambo ya hapa kazini.
Kazini kuna nini tena?
Hawa watu tu venye wananifanyia mi saizi hata sijui nifanyeje yani kwa kweli.
Kufanyaje vipi? Kwani wamefanya nini?
Tumekosana na wao toka juzi, nakwambia tumegombana mpaka saa madamu wangu ananiambia kama nitoke hapa, nitaki tena kwa nyumba yake. Vitu kama hizo mimi hata nimeshaanza kupack, nasikia nikiwa nimeboeka kama nini.
Sasa unapaki kwani? Sasa hiyo issue yote kwani imetokea wapi? Yaani hiyo kugombana yote mpaka wanakwambia kama upaki. Mbona so sudden hivyo?
Ni ile tu kukosana na unajua yeye alikuwa ananikereresha, sikiza, yeye alikuwa ananitetesha.
Na si hao watu unaniambia ndio huwaga ni wapoa.
Sasa mimi nikaboeka juu naona nateteshwa na kitu yenye sijafanya, nikabidi pia mimi tuanze kugombana, tukagombana, tukagombana hivyo ndio ikaenda kuniambia, nataka kwanza utoke kwa nyumba yangu, hanitaki tena, vitu kama hizo.
Aha.
Sasa mimi nasikia nikiwa nimeboeka pia, hata kama saizi yanichekea lakini mimi nataka kutoka. Siwezi endelea kukaa hapa mahali, imagine.
Sasa kwani kisa nini mpaka ndipo mwanze kugombana na sampuli hiyo? Na hao watu weusi wako unaniambia kama ni watu wapoa.
Ni watu wapoa lakini ni watu wapoa lakini unakumbuka venye nilikwambianga juzi tunaenda kuwatch ball.
Eh, then what happened? Kama ni watu wapoa.
Tulienda kuwatch ball, alikuanga na beshte yake. Sasa beshte yake anakuanga na mtoto kijana. So nilikwambia yuko na mtoto, yuko na watoto wawili.
Eh,
But huyu mmoja ni mkubwa tu, ni kama mimi lakini si unajua watu wanakuanga na miili mikubwa lakini ni mdogo. Sasa ile tukamake mapiki hivyo hivyo tukapiga picha na wao.
eh.
Sasa yule mtoto wake mkubwa kijana akachukua picha yangu akaiweka status. Sasa mama yake akaiona, alipoiona akamwambia nani rafiki yake. Sasa issue ndio ilianzia hapo. Ndio nikaambiwa niko na wanaume vitu kama hizo. Sasa niko na wanaume, mimi siwezi ikaitikia wewe uko na mwanaume wa rafiki yangu, hiyo si vizuri. Hii tabia kwanza ulianza lini? Sasa tukaanza kukorofishana juu mimi nilijua tu ni pic. Lakini yeye kumbe amechukulia serious.
Na mimi nikwambiaje hiyo mambo ya kupiga piga picha na hao watoto wana nini wao mabosi wako na unajua ni vijana.
Si mimi najua tu ni picha, kwani picha iko na shida gani? Mimi najua tu ni picha, kwani picha si mtu tu unaweza tu piga tu picha. Mimi nimechoka, nakwambia mimi nimechoka, nataka kutoka hapa, nimechoka.
Okay, fine. Sasa kama ni picha, mbona izushe mambo hayo yote? Ama hiyo piki mlipiga vipi kwani?
Si ni kawaida, kwani mtu anapigaje picha?
Sasa kama ni picha ya kawaida au kama mbona sasa wanazusha mpaka wanataka kukutoa hapo juu tu ya hiyo picha?
Sasa si yeye ananiambia kama nimepiga picha na watoto wanaume kwa nini?
Kujikunja nao
Mimi nataka kutoka, wewe jua venye tu utajua, lakini mimi nataka kutoka. So inabidi tu nitishie mahali. Wewe fanya venye tu utafanya, ujue venye tu utanisaidia nitoke hapa. Sitaki kujua.
Okay.
Babe, sasa saa hii actually saa hii ni usiku saa hii.
Mimi nataka kutoka saa hii.
It's around 7 now.
Ah, sawa basi kuja unichukue.
Inaelekea saa 1 saa hii.
Kuja unichukue.
Ndio unasema mambo kama so unataka kutoka hapo saa hii, utoka uende wapi?
Sasa mimi sitaki kujua hata kama nitalala nje kwa barabara, nilale kwa barabara lakini kieleweke. Mimi nataka kutoka.
No, usiseme hivyo please mama, usiseme hivyo.
Eh, mimi nataka kutoka. Siwezi kaendelea kukaa hapa.
Zi cheki, wewe vumilia, kwani wako ama wametoka saa hii?
Siwezi vumilia, sana vumilia nini? Siwezi. Wewe kama unanipenda kweli, itabidi ufanye venye utafanya unitoe.
Mom, please, saa hii ni late, it's so late saa hii. Saa hii nikianza kufanya hizo preparations za kwetu nikutafutie mahali kwenye utaenda. Siwezi succeed saa hii. Juu ni kitu yenye sikuwa nimeprepare kama ita happen kitu kama hiyo.
Ah, na wewe itabidi tu jiprepare. Sasa tutafanya nini?
Mom, please, su ngoje basi tu wakirudi waongeleshe vizuri kama wanaweza kuacha mpaka kesho please.
Ah, we kama we hata unanibore, kaa hivyo kama hutaki, kaa hivyo basi. Guys, mimi najua tu atanipigia simu, acha tuone venye ataenda. Amekasirika, nimemkatia simu, nimejifanya nimekasirika. So acha tuone kama atapiga simu ama atanyamaza hivyo hivyo. Let's wait. Hata ndio huyo anapiga. Acha niweke loudspeaker. Wasemaje?
Sasa wewe saa hii ndo naamua vipi saa hii?
Mimi wewe kama hutaki kunisaidia acha ikae basi, acha nitajisaidia mwenyewe. Mimi hata nishatoa bagi ziko kwa mlango. So kama wewe hutanisaidia acha mimi nitoke niende.
Mom, please. Ni usiku, ni usiku mke wangu, saa hii ni usiku serious babes.
Ah, mimi sitaki kujua kama ni usiku. Chochote kenye kita happen hakuna shida, acha tu mimi niende.
Wala unani stress unajua, bete unajua unani stress.
Eh, basi kama nakustress ufanye minzi yoyote yenye nitatoka.
Masa hakuna venye tu yani unaweza tu yani kuja sasa ndio unaanza kuingia kutoka job. Hakuna preparation yoyote yenye nimemake concerning hiyo issue, alafu ananiambia tu saa hizi nataka kutoka nikutafutie mahali kwenye utaenda.
Sasa wewe ulikuwa unataka nifanye nini? Unataka niambie, unataka niambie nani?
So nadhani mimi nitafanya nini actually?
Ah, wewe ulikuwa unataka niambie nani basi?
Sasa ukiniuliza swali kama definitely mimi ndo nafaa kuniambia, but ni usiku.
Sawa basi wewe fanya venye unafaa ufanye ndo nisaidike.
Okay fine, fanya hivi. Wote wa hizo bag zako, then mimi nakutumia taxi. Sawa. Na kukujia, then tutajua baadaye mahali kwenye utaenda lala na venye kutaenda juu. Yani hata umenikoroga kweli serious. So nataka nifanye nini sasa hivi mama?
Ah, mimi hivyo tu ndo nakwambia kama wewe utanisaidia ni sawa, kama hutanisaidia pia ni sawa.
Juu lazima sasa ni make sure kama uko safety yako pia ni muhimu pia.
Sawa basi kama hutanisaidia acha mimi nilale nje kwa barabara.
Okay fine, kama dakika 5 hivi wacha nipigie jamaa wa taxi then tuone venye kutaenda.
Ah, guys, saizi amejam kabisa. Acha tu nimwambie ni prank. Juu anaweza tuma mtu wa taxi kweli nipate nifanye tu kumuona yuko kwa mlango. So acha tu tumwambie tu ni prank, tuone venye atasema. Hata ndio huyo anapiga. Sema. Nilikuwa nakwambia
Jamaa wa taxi ameshika, ameniambia na drop mtu, alafu ananipigia.
sikia, nataka kuambia, sikia nataka kuambia kitu.
Nini tena sasa?
Utanisamehe?
Sasa nikusamee juu ya
Nilikuwa nakwambia. Na nimejua wanipenda kweli, nilikuwa najaribu tu niangalie kama wanipenda, nimejua wanipenda sana. Nimejua wanipenda, nilikuwa nataka kuambia tu ni prank. Was just joking with you.
kai.
Yeah.
Sasa unajua kuna vitu kama hizo serious.
Nilikuwa na joke tu, nilikuwa nataka kuangalia kama wanipenda kweli ama hunipendi.
Baby wacha hizo.
Kweli.
Serious ni prank.
Ni prank, ilikuwa prank, ilikuwa rasco. Hivyo si unajua watu wangu ni wapoa. Kwa tu tunakujaribu by the way, but niko tu poa.
Wacha wana, ni vitu gani hizo sasa tunafanyishana by the way?
Serious.
Sasa unani wewe watu wanaweza kuwa msee serious.
Pole basi.
Sasa unaona hii time yote alafu unaambia msee tu unatoka hapo kwenye unatoka sasa uende wapi actually?
Ah, nilikuwa na kuprank basi, pole.
Wacha hizo na siku nyingine mazee please usifanye hivyo. Sawa mama?
Sawa.
Poa basi nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante babes.
Ah, guys, mmemsikia?
Alikuwa anashtuka mpaka anataka kutumanisha mtu wa taxi kuja nichukue niende wapi saa hii usiku. But tumemshika. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kufanya, nimwangalie tu venye atafanya. Video yetu itaishia hapo. Don't forget to subscribe, like, comment and share. Bye bye. Until next time.